Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I to follow Jesus. No time. Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni, hakikisha una subscribe hapo chini, au sio? Anyway, so tuendelee moja kwa moja, sitaki kukatisha wala sitaki kuongea maneno mengi. Finally tunaenda nyumbani, nyumbani. Yes guys, hatimaye we are going back home. Home. You guys, you have no idea. Anyway, kwa hiyo tukaambiwa sasa tunarudi nyumbani. Tukapewa mpaka tarehe, mimi nikamwambia familia nyumbani, kila mtu akawa anasubiria kwa hamu. Tukaambiwa nafikiri kama Jumanne, nafikiri Jumaa, yes. Tukaambiwa Ijumaa mnarudi nyumbani, kwa ni Ijumaa, yes. Lakini mpaka muda huo hatukujua kama tunarudi na ndege private, ndege ya nani au ndege ya aina gani au chochote, taarifa yote, au kama ndege itatoka Tanzania, hatukujua hilo. Sisi tulikuwa tunajua tunarudi nyumbani, tunarudi kwa ndege, lakini tukajua labda za abiria za kawaida. Yaani hatukujua wale watu waliokuja kutufuata kule, yani walikuwa sio watu wa kutupa information zile, yani zenyewe details, hawatupi details huo muda, sijui walikuwa wanafanya kwa sababu gani, I don't know, but wao walikuwa watupi zile information, yani ile one by one kwamba mtaondoka muda huu, hiki na hiki na hiki, hapana, na ndege hii mtatua hivi, mnaondoka siku fulani muda fulani, kila mtu awe tayari amejiandaa. Basi kweli mimi nikamwambia mama, basi siku hiyo nakwambia waandishi wa habari wakawa wamejiandaa wenyewe huko Tanzania, nasikia wakawa wamejiandaa kuja ku take information nini kitaendelea pale airport itakaposhuka na nini. Kipindi hiko ilikuwa uwanja wa ndege mpya haupo, huu mpya haupo bado, ulikuwa ule wa zamani, na sio huu wa zamani, huu wa zamani hapana, tulikuwa tunashukia kwenye ule wa zamani kabisa, si unaitwaje, number 1 kabisa, ule wa JK ule wa zamani kabisa, sio huu wanaoshikia watu abiria kama unataka kusafiri wa zamani, ule wa zamani kabisa ule ambao kama viongozi wanaotumia, viongozi wengi kama ni private jet, labda rais mwenyewe anataka kusafiri, huo ndio uwanja ndege tulikuwa tunautumia, ule ndio tulikuwa tunatumia. Basi kwa hivyo viongozi waandishi wa habari wakawa stand by wanasubiria habari, wakamwambia muda wote ndio ambieni, kuna mwandishi wa habari alichukua namba yangu, ndio akaendelea kuwasiliana na mimi kujua nini kinaendelea. Nikamwambia tarudi siku fulani muda fulani. Basi haya, wakasubiri subiri subiri, na si muda ukafika, tumejiandaa nakwambia. Haya, yule rafiki yangu yule Mbrazili yule anaishi Brazil akamwambia, we nawe hebu acha mambo yako bwana, kama umetekwa ndo nini, iko kila alichokupa koloneli, hebu nenda kakina nili bwana, nunua angalau hata shati moja upendeze. Kwa unataka kurudi hivyo hivyo na hizo nguo zako, ndio kusema kwamba umepewa jua kama umepigika sana au vipi? Hebu nenda kanunua bwana shati. Basi kuna mashati kipindi hiko ndio alikuwa anaingia, kama nitapata picha yake mimi binafsi sina, ila kuna hayo mashati yalikuwa mashati fulani yameingia sana. Sasa kule na kwenye ndio ilikuwa tumeona ndio ilikuwa ameingia pia. Sikujua kama Tanzania pia nitakuta imejaa hivyo. Nikipata picha nitaiweka. Basi. Kwa hiyo mashati ilikuwa zuri, nimelipenda. Nikaona shati nimelipenda. Akaniambia wewe si ununue bwana wewe vipi? Basi kwa hiyo nikawa nimevaa hilo shati langu, nikawa nimevaa suruali katika nguo zangu zote zile suruali nyeusi. Unajua suruali nguo nyeusi inabakia tu nyeusi. Hata ifubaya hata ifanyeje na maji inakuwa tu nyeusi. Kwa hiyo inaonekana bado smart. Basi nikavaa hilo shati langu. Mimi nilikuwa napenda sana kuvaa belt. Sasa hivi nina kitambi. Na kitambi sasa hivi siwezi kuvaa belt. Basi kipindi hiko nilikuwa kimodo mwenye. Basi nikavaa kisuruali changu iko cheusi, nikavaa ile shati yangu hiyo mpya, nikavaa na belt, nakumbuka kitu kama hicho. Basi safari imewadia, nakwambia muda umefika, tunawasubiri viongozi, viongozi hamna anayetokea. Subiri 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 huku na kule na kule, hamna anayetokea. Subiri subiri. Ghafla tunaletewa habari, kiongozi mmoja alikuja akatuambia, jamani, leo imeshindikana kuondoka, kwa hiyo mjiandae, mnaondoka kesho.
Yaani kusubiri kote kusubiri, kujiandaa kote tukujiandaa, hivi ndo safari jamani, tuna tatizo gani kwani? Tuna makosa nini jamani? Yaani tukaambiwa mpaka siku inayofuatia ambayo Jumamosi. Yaani hapo walituchosha. Yaani hiyo siku moja tu ya kusubiria ilikuwa kama siku milioni. Yaani ilikuwa ni siku ndefu, siku ngumu. Yaani ilikuwa ni only one day tu kusubiri, lakini kwa siku ngumu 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 sana kwetu kuisubiria. Anyway, basi tukawa, kwa sababu hatuamini. Sasa kama imeshindikana leo ku nini, kesho itawezekana tena kweli? Kitu gani kimefanyika? Kwa sababu kama nilivyowaambia, wale walikuwa watoi information zile, imeshindikana kwa sababu hii na hii na hii. Wao wanakuja imeshindikana, mnaondoka kesho. Kesho sasa muda fulani muwe tayari. Basi hatukuwa na kufanya hivyo, ndio wao walivyoamua watujulishe. Basi hatukuwa na kusema. Basi Jumamosi ikafika kama walivyotuambia. Kwanza waandishi wa habari wakawa so disappointed. Imekuwaje wabadilisha? Si watu tumekuja tumekaa sana, tumekaa yani sisi mimi maana yake nilikuwa na wajulisha nini kinaendelea muda wote. Yaani tunajiandaa, ndio tunataka tuondoke, tunasubiria tu gari. Kwa hiyo walikuwa tayari, wao tayari wako stand, kwa sababu unajua ilikuwa sio ni masaa 3 nafikiri, sina uhakika, kutoka pale mpaka pale, kutoka Madagascar mpaka Tanzania, kama na hiyo private ndege. Kwa hiyo ilikuwa ni masaa kama 3. Kwa hiyo walikuwa wameshajiandaa, wengine walishafika airport, naona walikuwa wanataka, hiyo ilikuwa ni breaking news, yani kama ingeruka. Kwa hiyo hao wana unahisi kama walijua anyway, au na wao hawakutaka hii issue iwe big sana, issue hii Tanzania. Hiyo kitu ndio niliona kwamba hawakutaka issue iwe big. Ndio maana nahisi kwa namna moja nyingine wakaamua cancel ile siku, ili hata kama watu walikuwa wamejipanga kusubiri na nini iwe hivyo. Basi anyway, I don't know, wanajua wenyewe, mimi sielewi, wanajua wenyewe kwa nini walifanya hivyo. Basi kwa hiyo baada ya pale ndio hivyo, Jumamosi ikafika, tukajiandaa tena, muda umefika hivyo hivyo, tushakata tamaa. He, this time oh my God, gari imekuja kutuchukua. Gari imekuja kutuchukua. Wote tukabeba vilago vyetu ambavyo tunavyo, tukabeba vilago vyetu hao, tukaingia kwenye gari. Yani hatuamini guys, hatuamini. Tukaingia kwenye gari jamani, tu airport yao iko mbali, sijawahi kuona. Tulitembea karibia 1 hour tunaenda huko ndani airport iliko. Basi tukafika airport pale, tuka hivyo check up, kuchekiwa na nini, haikuwa lakini haikuwa check up kubwa, ilikuwa tu kawaida ndogo ndogo. Tukacheck upiwa sak sak sak, tumemaliza. Ndugu yangu, kumbe bwana, muda wote walikuwa wana fight, walikuwa wanaileta ndege ya mheshimiwa mwenyewe, rais mwenyewe Magufuli, rais mwenyewe Jakaya Mrisho Kikwete. Jamani, najua watu wengi mmepanda ndege, najua, lakini sisi tumepanda ya mheshimiwa. Nakumbukeni kwa mimi kipindi hiko ndio ilikuwa first time kupanda ndege, usimwambie mtu. You guys, nyinyi acheni tu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Kumbukeni nimeenda na kile kiboti Komoro, wakati nani nimeenda na kile kiboti. Lakini this time narudi na ndege. Tena sio tu ndege ili mradi ndege, bali ndege ya mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ndege imetua pale, unaona kabisa nini Tanzania sio nini na nini na nini. Bwana, bwana, Yes. Ndege iko pale. Nakwambia yani ilikuwa miracle. Kupanda ndege tena. Acha nimalizie. Anyway, basi tukaingia, tukasechiwa pale kidogo kidogo, haikuwa big search up, tukasechiwa kidogo kidogo. Aya, tumemaliza kusechiwa, tukaingia kwenye ndege one by one, yani unashangaa, ndio hivi, ndio hivi, yani ndege inanukia.
Bala basi baada ya kumaliza wote tukaingia kwenye ndege na wale viongozi wetu ambao walikuja pale kwa ajili ya kutusimamia kuhakikisha tunarudi Tanzania, ambao walihangaika usiku na mchana. Kwa kweli mnisamee, mwanzoni kama mlivyoona nilikuwa na mawazo mengi kwamba watu hawatujali, hawana muda na sisi. Sikujua kama mlikuwa mna fight big time ili mtupe big surprise ya namna hiyo ya kuturudisha na ndege tena ya mheshimiwa mwenyewe rais. Basi kwa hiyo tukaingia kwenye ndege, safari ikaanza kurudi Tanzania, Tanzania. Yes guys, safari ikaanza kurudi Tanzania. Kila kitu kwangu kilikuwa kipya, nashangaa nakwambia ndege. Sema sasa mimi nilikaa karibu na huyu rafiki yangu Brazili, kama mnakumbuka, na kama niwaambieni lengo lake ilikuwa ni kunipa mimi kuniingizia vitu kwenye begi yangu bila mimi kujua. Lakini this time hakuniomba aniingizie kitu chochote kwenye begi yangu, hakuniambia chochote kuhusu kwamba kuna kitu atakuingiza, mpaka nikashangaa. Nikasema hawa watu, huyu mzee John aliniambia niwe makini na huyu kaka wa Brazili kwamba ana lengo la kuniingizia vitu kwenye begi langu. Mbona sioni kitu chochote? Mbona hajaniambia? Mpaka dakika hii ndo tunarudi Tanzania. Kama alitaka kuniingizia kitu, huu ndo muda angeniomba aniingizie hivyo vitu. Sielewi kitu gani kinaendelea guys mpaka muda huu. Nitakuja kuelezeni baadaye mwishoni nini kilitokea hasa, alifanya mchezo gani huyu kaka, kweli alibeba akubeba, yote nitaelezeni mwishoni. Lakini mpaka dakika hiyo nikawa sijaelewa kwa nini mzee John aniambie mimi kwamba niwe makini na huyu kaka ana madawa anataka kuniingizia kwenye begi yangu, na mpaka dakika hiyo huyo Azizi hajanitamkia mimi kuniambia Rose niingizie japo shati kwenye begi yako, hakuniambia tena, licha ya kwenye meli alivyoniambia. Baada ya hapo tukaokolewa kwa njia ile, kwa mimi nilifaint. Baada ya kutoka pale ndio ikawa hivyo, sijaona tena kuniambia nimbebee chochote. Mpaka dakika hiyo nikawa nawaza, na ndo tunarudi hivi nyumbani, kama kuna mzigo wote nataka nibebeshe ndo hapa pa kunibebesha. Why aniambii chochote kuhusu nibebee chochote au kuniingizia chochote, na kila mtu kuna mzigo wake. Basi kwa hiyo hiyo kitu ikawa sasa ndio inanijia, kwa sababu ndio tunaenda sasa Tanzania. Unaona? Basi haya. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, tukapanda kwenye ndege. Ndege ilikuwa nzuri guys. Tukaenda, nafikiri ndege ilikuwa nahisi kama masaa 3, sikumbuki guys. Tulichukua kama masaa 3, lakini tulikula kwenye ndege, nakumbuka tulikula. Papa vasi chooni. Bwana chooni kufika bwana nakuta unyunyu, unyunyu. Sijui hata niuitaje ule. Maana siwezi sema perfume. Sio nihitaji. Manake ukishamaliza chooni kutumia choo, unachukua ile unapulizia mikono. Jamani, inanukia. Oh my God. Jamani inanukia, sijawahi kuona. Sasa nikajiuliza, hii ya kujipulizia mikono, ya kujipulizia nguo, ya kujipulizia yani, niacheni. Narudia tena, tumepanda ndege ya mheshimiwa Rais mstaafu, Rais Mrisho Jakaya Kikwete, ndio iliyoturudisha Tanzania. Narudia ili muelewe, at least muelewe kitu gani namaanisha guys. Anyway, na ndio ilikuwa kwa wengine sisi mara ya kwanza kupanda ndege. Bwana.